Mambo ya bolea, mnajua tulipata bolea ikiwa shilingi 7,000, ilikuwa imewekwa 7,000 na yule rais aliondoka wakiwa na ndugu yake yule mzee wa maandamano. Tumeng'ang'ana, tumeteremsha mpaka 3,500, na nina furaha ya kwamba karibu kila sehemu imefika na inaendelea kukuja. Tunataka mchukue nafasi hiyo kutilia maanani sana mambo ya kilimo, na hiyo ndio njia pekee ya kupunguza bei ya unga. Hii kuweka sufuria kwa kichwa na kupiga kelele na kuumiza watu cannot solve anything. Na ndio tunasema hao watu wakuwe pia wangwana. Walipokuwa pale walisukuma unga mpaka 250 na hawakuwa wanapiga kelele, hawakuwa wanaandamana. Lakini saa hii imeendelea kuteremuka, inafika 170, na baada ya hii mavuno ambaye tunatarajia kwa hii bolea bei ya rahisi na mvua ikitusaidia, itaendelea kuteremuka. Mambo pia mheshimiwa ameomba ya kwamba hii constituency tukuwe na sub county mbili, hiyo tutakupatia kwa sababu wewe, hawa watu ya Malava ni watu wazuri, na ndio vile mlikuwa mnasema ati kwa ile hesabu ya shares tusibadilishe formula. Hatuwezi badilisha formula, itakaa hivyo. Bidii yenu ndio itaokoa nyinyi. Lakini kwa kipimo changu, unajua mimi ndio mwenye kuweka kipimo hapa Malava, shares yenu iko juu kiasi, na kwa hivyo mtaendelea kuvuna, na hiyo ni msimamo wangu na iheshimike pia, kwa sababu ni maoni yangu ya kwamba wale walipanda wapewe nafasi wavune, wale walipanda zaidi wavune zaidi, wale walipanda katikati wavune katikati, wale walipanda chini wavune chini.